Washa moto huko ndani kwenye Azam Federation, tushamlamba tushamgudu lema kasha timu kazake huko Njombe. Sasa tunakwenda kuanza rasmi mechi ya tarehe 2 kule mkoani. Na hii mechi ile kama kipolo. Kwa hiyo kipolo kile tunahakikisha kichachi, kipolo kile tunakwenda na ndimu, tunatia ndimu mle, tunapiga, tunatia pilipili limao, tunahakikisha tunapata ushindi tena chuma hizi hizi 5. Kwa hiyo tuwaambie salamu hizi naomba zimpelekee mtoto wa Mudi kwamba mnamo tarehe 5 tulikudondoshia kontena la Migori na huyu naye tumemdondoshia kontena la Migori. Kwa hiyo tunakwenda sasa mkoani na hizi zitakuwa salamu zitakuwa moya zimemfikia huko. Kwa hiyo huko alikuwa kai chonde chonde. Kwa hiyo sasa mechi ya tarehe 2 ambayo tutacheza na yule Muhaya. Na hii itatoa takwimu sasa kwamba bingwa mtetezi kashaanza kutetea ubingwa wake wa ligi kuu. Hii tayari nishaonyesha kabisa kwamba mimi ndio mtetezi wa kombe la Azam Federation. Kama mnavyonishamnyoa mtu Jumatano tunarudi kwa raha zetu. Housing aka Makavasimu kasharara yebo, tumeshampiga Black Footers chuma 5-1. Hii unakumbuka wapi? Watoto wa Mudi tuliwadunda ngapi? Tuliwadondosha kontena la chuma 5-1. Ndio hii hapa anakuambia watoto wa Mudi kama za watoto wa Mudi. Kwa watoto wa Mudi mpaka hapa hawana cha kuongea. Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over, tunarudi zetu nyumbani tukiwa na ushindi wetu mwemwele mwemwele, tushamlakachwa anarudi kwao Njombe, sisi tunaelekea mkoani tarehe 2 tutakuwa Kagera, tukitoka Kagera tutakurudi kwenda Mbeya, tutaangalia sasa mechi ambayo itakayofuata. Mechi ya kisasi dhidi ya wale Blaze Daddy au itakuwa imefika au kama haijafika. Kama haijafika yeyote anayekuja, sisi tunalakachua tu angalau timu la kimataifa, striker hatari la kimataifa, madam limeshatambulishwa na wenyewe mashahidi mmemuona. Tusubiri sasa watoto wa Mudi, na hisi kama wamelikosa ile kombe la Mapinduzi kwa jinsi niliosajili zangu kwamba nimejikamilisha kwenda kutetea kombe langu tena kwa mara ya 4 mfululizo. Hatuna mbambamba, hakuna mtu wa kutuzuia katika ligi ya Tanzania.
Clement Mzize anaingia kambani mara tatu. Tunamwona wapi Mzize huyu?
Sema striker la kimataifa kutoka Iringa, yule muhe mwenzangu lile striker la kimataifa. Sasa Clement Mzize kipindi kile yupo ambao tulikuwa tunamtegemea kama striker, na mtoto wa Mudi alikufa chuma 5. Sasa leo tumeshusha striker la kimataifa kutoka Ivory Coast. Piga mahesabu, adui wetu au mpinzani wetu atakula adhabu ya kiasi gani? Kwa lile striker langu la Kihehe, na huwa naongea naye sana Kihehe, ananiambia blaza, bado sana hii ligi, subiri mtaona wenyewe. Na msimu huu kutakuwa kuna wanaogombea kiatu cha Golden Leaf, watakuwa kama watatu, Pacome, Aziz Ki pamoja na Mzize. Kwa hiyo shuhudieni, na hii itakuwa kama ndo tunaanza yani. Leo kashaondoka na mpira wa Azam Federation, na hisi kwenye mechi itakayofuata tena namwambia mdogo wangu aendelee kujituma, kujituma ndio mwanzo wa mafanikio. Kama mnavyoona vilabu vingi wanataka, kama tulisikia sikia kama wanamtaka Pacome, wanamtaka Aziz Ki, wanamtaka Diarra. Kwa hiyo na Mzize naye akiendeleza kuonyesha juhudi, na hisi na yeye mwenyewe mafanikio yake kama mdogo wangu kutoka Iringa atafika mbali kama wengine walivyofika. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa, hakuna mtu mwingine. Sielewi mnataka kuniuliza nini jamani?
Sasa Diarra hayupo, yuko huko anatumikia taifa lake, na ulisema unatamani Diarra arudi hata leo, kwa maana mali ifungwe atoke. Abu Msheli umemwona kiwango chake kinakusababisha useme hata Diarra asiporudi sawa.
Sasa ndo maana hata tulivyokutana pale nje nilikwambia kwamba hii kitu sasa hii ndo nafasi ya kuonyesha maana hapa tuna Diarra, tulikuwa tuna Diarra, tuna Metacha, tuna Msheli. Sasa leo kadaka Msheli. Sasa Msheli kwa sababu Diarra hayupo hapa, sasa ndo mechi ya kwanza tumeiona hii hapa. Ingawa watoto muda tutasema kibonda la kitu limlamba 5, kwa hawezi kuongea chochote. Sasa kwenye mechi ya tarehe 2 inategemea na kama atakaa tena Msheli, namuomba kama mdogo wake, kama mdogo wangu kwamba mechi ya tarehe 2 aonyeshe kiwango chake cha kuwa golikipa ili amshawishi kocha kwamba kila mechi ambayo atakuwa anapangwa kocha aweze kumwamini. Hata kwenye nafasi ya Aziz Ki, kwa wachezaji ambao wamekamata nafasi ya Aziz Ki, naomba waendelee kujituma ili wamshawishi kocha kwamba kwenye nafasi ambayo yupo Aziz Ki, nafasi hii mimi mwenyewe naweza kulikava. Ila kwenye mechi ya tarehe 2 mimi nahisi atafanya vizuri, ingawa leo tulikutana kati Mkenyaka wa uza makava, lakini tusikachukulie poi. Sasa kwenye mechi zitakazofuata aidha atapangwa Msheli, lakini kwa kiwango alichokionyesha mpaka sasa hivi 5, ina maana kama angekuwa mbovu, ina maana wangetupiga hata chuma ngapi, hata mbili, mbili labda 5, 2 labda la 3, 5, lakini unaona kigoli chenyewe muda wote alikuwa anasoma magazeti tu, ina maana mpira ilikuwa inaishia kati naenda kwa golini kwao. Kwa hiyo mimi bado na imani na magoli paka, lakini sasa kwenye mechi ambayo inachezwa saa 2, saa 2 mechi ya dhidi ya Burkina Faso dhidi ya Mali, kama nilivyokueleza dua zangu pale pale, naomba Burkina Faso ashinde, Mali atoke, waturudishie golikipa wetu ili tuseme mapambano yaendelee kwenye mechi za kimataifa, maana watoto wa muda wanaomba Diarra aendelee kubaki kule tuje tupoteze poteze, lakini sasa hatumtegemei Diarra peke yake aje kudaka. Sisi tuna hata hawa wanaweza akalikava na mambo akaendelea na tukatetea ubingwa hata kama Diarra hayupo, kwa sababu sisi tunaposajili mchezaji sio hatumtegemei mchezaji mmoja tu, na maana magolikipa wako watatu, Hata wachezaji unaweza kukuta kwenye baadhi ya nafasi wanakamatiana, huyu hayupo, huyu hayupo, wanaweza kukamatiana. Kwa hiyo kwenye mechi itakayofuata mimi najua kabisa atajituma ili kumshawishi kocha ili kwenye mechi zitakazofuata za kimataifa amshawishi zaidi aendelee kukaa.